Salim Zanzibar, nuru imani yako. Wajazakumullahu khair, barakallahu fikum. Tafadhali subscribe, share, like na comment kwa ajili ya faida ya dunia na akhira. Shukran jazila.
Bila ya kufanya dhikri, basi unakuwa ndio uko kwenye giza. Maana dhikri ni njia. Hata ulikuwa na ilmu kiasi gani, kama ufanye dhikri uko kwenye giza. Dhikri ni muhimu sana. Sheikh anatoa mfano, labda mtu yuko chumbani kwake, ile jiografia ya chumba kizima pia anakijua, dirisha liko pale, mlango uko pale, kila kitu anafahamu. Lakini wakati kutokea giza, naye kakurupuka kitandani, wakati mwingine analivamia dirisha. Kwa sababu gani? Hakuna mwanga, hakuna nuru. Nuru ya ibada, nuru ya kila ni dhikri. Ndugu zangu na wapenzi watukufu, hata ulikuwa mjuzi kiasi gani wa njia, giza ufiki popote. Kwa hiyo ndugu zangu na wapenzi watukufu, tujitahidi kufanya dhikri kwa wingi. Kima cha chini angalau tunaambiana kila siku asubuhi na jioni, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah allahu akbar wala haula wala quwwata illa billah al-aliyyil azim, angalau mara 100. Kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam angalau mara 100. Istighfar. Zimekuja fadhila mbalimbali zinazoelezea kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fadhila za kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nasema mwenye kumsalia Mtume hasa, basi mtu huyo kashajiondolea matatizo yote, na mwenye kuishika istighfar huyo ndo kaifuata njia ya kuokoka. Imekuja katika hadithi, mtu mwenye kukutwa katika kitabu chake japo chembe ya istighfar, kasalimika huyo. Kwa hiyo istighfar, salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, si sala za msimu, sala za ubwabwa. Au shekhi wangu, Mwenyezi Mungu atufahamishe zaidi na kwa tayari inshallah. Lakini katika dhikri iliyokuwa kubwa kuliko zote ni Qur'an, tilawa al-Qur'an, kama kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu. Hebu niambie, una nini wewe mkononi zaidi ya hicho? Vya kusoma vimeachwa, watu wanafanya wanataka kiajabu ajabu, na poteza muda wote na kila kitu chao chote huko Qur'an. Na hasa tukua fi sabilillah. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa sahihi, inasema man qaraa alfa aya, mwenye kusoma aya 1000 kwa fi sabilillah, aya 1000 unaziona nyingi sana, sio nyingi sana. Aya 1000, huyu anaandikwa katika anbiya wasiddiqin washuhada wasalihin, anaandikwa katika kundi la watu wema. Tena tujizoeshe kusoma Qurani kwa kuangalia, soma Qurani kwa kuangalia. Moja ya sababu ilionekana imeuchakaza msahafu wa Sayyidina Uthman radhiallahu ta'ala anhu ni kwamba alikuwa yeye anasoma sana kwa kuangalia ule msahafu wake na analia, machozi yanaangukia pale, ndio msahafu wake ukamchakaza. Some Qurani kwa kuangalia. Na Shekhe anasema siku moja mtu kupitwa kwa kutosoma Qurani inatosha kuchafua mwili wake na moyo wake kwa uchafu mtupu, kwa kupitwa na siku moja tu kwa kusoma Qurani. Some Qurani ndugu zangu na wapenzi watukufu, tena tusome kama walivyosoma wenzetu waliotangulia, si mambo ya kilewa ya mtu ana simu lake ili hapa ndo anasoma Qurani, tena mambo yamekuwa mepesi siku hizi. Mdundo umo humo, ushetani umo humo na Qurani umo humo. Nani akwambia Qurani nasoma kwenye masimu haya? Qurani sio mahala pa simu wala mahala pa kusomea. Hiyo simu sio mahala pake. Qurani haisomwi wala haiwekwi humo. Ndani hayo madudu ya kiajabu ajabu. Sisi tunaangalia nyuma wenzetu, ndugu zanguni, waangalie masahaba na wengine. Hizi ibada zetu, dua zetu na mambo yote, kadiri yanavyokurubia kule nyuma kwa wenzetu, ndio unapata ule usahihi wake na unapata manake ule ukamilifu wake. Kwa hiyo tusome Qurani na tuachane na hizi habari za kiajabu ajabu, ndugu zangu na wapenzi watukufu, masimu na vitu kama hivyo. Tumeelewa mashaka wangu? Mwenyezi Mungu atufahamishe.